Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala uliowasilishwa kwa Habibatullah Ruqhayya binti Muhammad, na ujumbe huu unasema kama ifuatavyo. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, enyi watoto wa Adamu alayhi salam, msijidanganye kwa kujihisi salama bila kuitikia mwito wangu na kusema mimi ni mja niliyeamini kwa Allah. Aminini kwangu na aminini siku ya mwisho ambayo mimi Allah azza wa jalla nimeahidi kuwa ndiyo hitimisho la zama zote, mwisho wa zama na kikomo cha wakati. Mimi Allah azza wa jalla nimeshuhudia. Aminini kwangu, itikieni wito wangu, hamtapotea kwa kutoa sadaka kwa Waislamu wa Palestina, hata ikiwa ni chumvi kidogo tu, iwapo huna pesa. Kwa pamoja, kwa sababu aminini kwangu na aminini siku ya mwisho. Rejeeni kwangu, ondoeni shirki zenu, niabuduni mimi peke yangu, kuweni wenye huruma na simameni imara kwa la ilaha illa Allah, na mfike katika njia ya mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa mwisho na hitimisho la zama zote. Na katika kipindi hiki mnakuja kwangu Allah azza wa jalla kwa kuniamini, kushuhudia duniani kwa kuendeleza ushahidi wangu kupitia shahidi wangu. Hakika mimi ndiye Allah azza wa jalla, la ilaha illa Allah. Yeyote atakayenijia kwa imani kwangu, basi waja wangu wote ni sawa mbele yangu. Hakuna atakayekuja na cheo cha ukoo wala jina la nasaba, ila yule tu aliye mtiifu, hakika ataokoka kwa sababu ya imani yake. Aminini kwangu, itikieni mwito wangu, kwa sababu mimi ni Allah azza wa jalla, la ilaha illa Allah. Mkiniwekea washirika katika ibada, hakika nyinyi ni washirikina na mtakuwa na msamaha kwa kuwa mmefanya ushirikina katika ibada yangu. Njooni na imani, rejeeni kwangu, shikeni sheria zangu, jinyenyekezeni kwa Mola wenu, jisalimisheni kwangu, wala msichukue wanazuoni na viongozi wenu wa kidini kama dhamana yenu ya msamaha na uombezi katika shirki zenu. Ni kwangu pekee mnastahili kuabudu, kutii na kuomba msaada. Msijisifu kwa nasaba zenu, lakini mmenisahau mimi Allah azza wa jalla, ambaye mimi wa pekee ninayepaswa kuabudiwa. Ondoeni mshangao wenu kwa wanadamu na jiondoeni katika wito wa usalama kutoka kwangu. Jiongozeni kwa imani na kusimama imara kwa la ilaha illa Allah. Shikeni sheria zangu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wenu wa mwisho, si mwombezi kwa waja walioweka washirika pamoja nami. Fungueni Suratul Bakara aya 39, 40 na 41. Ewe Ruqhayya. Suratul Bakara aya 39 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, na wale waliokufuru na wakazikanusha aya zetu, hao ndio watu wa motoni, wao humo watakaa milele. Aya 40 inasema, enyi wana wa Israeli, kumbukeni neema yangu niliyowaneemesha, na timizeni ahadi yenu kwangu, nami nitakamilisha ahadi yangu kwenu, na niogopeni mimi tu. Aya 41 inasema, naaminini yale niliyoyateremsha kama uthibitisho wa yale mlionayo kwenye mabano Taurati, wala msiwe na wa kwanza kuyakataa, wala msizuie, wala msiziuze aya zangu kwa thamani ndogo, na niogopeni mimi peke yangu. Allahu subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, hakika katika mwisho wa zama watu watapenda sana wa mabishano na ugomvi, huku wakiwa hawako katika njia sahihi. Wataikana risala yangu na kusema kuwa ni upotofu, huku wakiniwekea washirika wao waliowaumba. Ni lini basi wataniamini na kusema kuwa wanaamini kwa Allah azza wa jalla na siku ya mwisho? Wao ni waongo, kwa sababu ninapowaletea aya zangu tukufu katika mwito wangu wanakuwa viziwi, mabubu na vipofu, hali ya kuwa mimi Allah azza wa jalla ninawajulisha kuwa katika watu waliookoka katika mwisho wa zama ni watu wa mkono wa kulia na watu wa baadaye. Watu wa baadaye walitangulia kuniamini kabla ya watu wa mkono wa kulia, na wao ni wachache sana, ni 313 tu. Baada yao watu wataingia katika mlango wa sadaka kwa Waislamu wa Palestina ambao wako katika hali ya njaa, ugonjwa na uharibifu, huku waja wangu walioko sehemu nyingine wakiwa hawana huruma, ila ni kwa maneno tu.
Hakika jibatizeni katika mwito wangu na wokovu wenu uko kwangu. Mashahidi wangu wanawaita, wao si wenye elimu, wao ni wasio na elimu, lakini wanayo imani kwangu na wanawasaidia kuwaita ili dunia isiharibike kwa ukubwa wa sauti yangu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.